Mpaka sasa hivi ndio kwanza unakoleza moto jamani. Kweli? Hata ugali bado, yani mimi nashindwa hata kuelewa kwanza maisha haya mpaka lini? Kila siku ugali dagaa, ugali tembele, ugali dagaa, ugali tembele. Mimi nashindwa hata kukuelewa yani.
Yaani mke wangu sikiliza. Maisha yanakupanda na kushuka. Alafu pia mvumilivu hula mbivu. Ipo siku tutakula mbivu mke wangu.
Sio kwa uvumilivu huo. Mwisho wa siku mimi mvumilivu nitakula zilizooza baada ya kula mbivu. Wewe mpaka sasa hivi ndio kwanza unakoleza moto. Mimi nina njaa, nitakula ugali saa ngapi?
Mke wangu usijali. Yaani hapa baada ya nusu saa tu unakula chakula safi kabisa. Sawa?
Sasa mimi naomba naenda ndani, nikirudi uwe tayari umeshaivisha hicho chakula. Mimi nina njaa, nataka kula ugali.
Au usijali, usijali.
Muna mpenzi wangu, nimefurahi sana kufika hapa. Lengo kuu la kukuita hapa mai ni kwamba nahitaji nije nyumbani kwenu. Sihitaji tena mahusiano yajifiche fiche, nahitaji niweke hadharani sasa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria juu ya kuja kwenu kutoa barua.
Sasa nikwambie kitu, yaani hicho kitu ni sawa, lakini si unajua kwa kwamba nakaa na ba mdogo wangu. Yaani nikimwambia jambo hilo sijajua atareact vipi, kwa sababu yeye anavyojua mi bado mdogo.
Muna, babako mdogo ana haki ya kusema hivyo kwa sababu toka ukiwa mdogo mpaka hapo ulipofikia, yeye anaamini kuwa wewe bado ni mdogo kwake, na ndio maana anasema hayo. Lakini ukweli wa haya mambo nayafahamu mimi pamoja na wewe. Mimi sidhani kama kuna haja tena kuendelea kuyaficha ficha mahusiano. Ni heri tukaweka tu wazi.
Haya, labda nijaribu, ila ngoja nitafanya hicho kitu, nitaenda nitaongea naye, alafu kitu kitakachotokea au atakachonijibu nitakuja nitakwambia, usijali, sawa?
Sawa mpenzi wangu, unajua nakupenda sana. Talifanya hili jambo. Muna, au nipendi? Eh?
Nakupenda.
Sasa, kwa nataka kuyafanya mambo ya chelewe chelewe.
Yaani katika vitu ambavyo unanifurahisha ni hivyo tu. Unanipetipeti muda mwingine na stress.
We.
Yaani nakupenda wewe mtoto wewe wa Kisambaa.
Aya, mimi mwenyewe unajua nakupenda baby.
Unajua kuna hadi muda nikirudi nyumbani vile nimechoka. Yaani nahisi ndo naamka asubuhi.
Kweli baby? Ndio una masiara jamani.
Masiara gani tena? Na video unanikosha mpenzi wangu. Mi mwenyewe tu nikiamka saa zingine mara maji ya uvuguvugu mara nini najikuta tu mimi mwenyewe kabla hata hujaomba chochote.
Ah, baby, kweli.
Kabla hata nakupiga kwa
Ah, jamani, jamani. Baby unajua utakuja uniue na pressure mimi jamani.
Haikutoshi.
Ah.
Hiyo sasa kwa ajili ya kuweka vocha. Najua bwana hivi vitoto vya 2000 hivi.
Hivi unakumbuka siku ile ambayo ilikuwa nani? Siku ile ambayo ulinipaga 100,000, unakumbuka?
Ah, ile siku hivyo vitu vidogo kwangu.
Ulinipa. Ah, baby kweli?
Hivyo vitu vidogo sana kwangu.
Ah, jamani.
Na hata kama una shida nyingine usisite kuja kuniona.
Jamani.
Kuniambia ukweli tu. Na kupiga na haya kwanza.
Ah, baby jamani.
Hii hapa ya kununulia makande.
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 Ah, we bwana una utani we makande tena.
Hebu nibusu kwanza kidogo.
Ah.
We Muna! Muna!
Abe.
Njoo. Sasa hapa nataka nikuagize uende gengeni ukanunue samaki mafungu haya mawili, lakini hao samaki mwambie kufungia tofauti tofauti, kila dagaa kifungu lake.
Sasa mamdogo, sasa nanunua dagaa mafungu mawili, sasa angefunga tu pamoja, si tunakula wote pamoja.
Alafu wewe haya maswali yako haya, akili zako kama babako mdogo. Haya mafungu kanunue mawili, funga tofauti tofauti. Fungu moja utagawana na babako mdogo, fungu lingine nitakulia mimi ugali.
Mamdogo, usimseme ba mdogo hivyo, ni vibaya.
Nenda huko kaniletea dagaa mimi. Yaani huyu mtoto mimi ananikera, ana akili kama za babake mdogo yani. Yaani shoga yangu, mwenzako mume wangu hata simuelewi yani.
Ah, Shoga yangu, lakini kumbuka nilikushauri mimi usiharakie ndoa, ukawa umeenda. Ona mimi sasa, mimi sijaolewa. Yaani mimi nipo tu, yaani mwanaume akinizingua na mimi namzingua. Yaani ndo kama hivyo yani.
Yaani shoga yangu, yani acha mpaka najuta. Mwanaume mwenyewe hata hela hana. Kula nyama yenyewe hiyo sijui tuseme mpaka sikukuu. Tena hiyo sikukuu yenyewe mpaka ipatikane kweli hiyo hela. Yaani mpaka najuta kwa nini hata nimeingia kwenye ndoa mwanaume hela hana. Yaani mpaka sielewi yani.
Da. Sasa shoga yangu, yaani hilo la kufa nalo na la kuzikwa nalo, yaani hilo pambana nalo.
Sasa shoga yangu mimi unanisaidiaje? Maana mimi ndo shoga yangu nakutegemea, ndio maana nakushirikisha mambo yangu. Hapo unanisaidiaje?
Ah, sasa si unanijua mimi shoga yako, yaani nikiwepo hamna kinachoharibika. Mimi tena kwa hiyo kuwa na amani kabisa yani.
Sasa shoga yangu mimi nimekuelewa.
Haya, sawa, usijali.
Habari mzima?
Mzima.
Sogea basi kidogo tuzungumze. Unajua unapokutana na jirani yako bwana, tunakaa mtaa mmoja maybe tukiwa karibu tuzungumze. Ehe.
Nakusikiliza.
Sawa. Sasa sikiliza nikwambie. Maana mimi sitaki sisi wazee kama sisi hatuzunguki sana, tusiende mbali mpaka huko hivi mara tukadumbukia kwenye mashimo. Wewe tuache yote. Unajua binti mzuri. Eh?
Nakusikiliza.
Yaani wewe binti mzuri, eh? Umependeza kama hivyo nini? Sasa sikiliza. Wewe unahitaji matunzo na matunzo tunayo sisi.
Unalijua hilo eh?
Matunzo tunayo sisi. Na usio kwa sababu bwana wewe bi mdogo si nini? Nataka wewe bi mdogo nitakutunza kweli kweli.
Utaniweza?
Hayo nakuweza.
Utaniweza?
Naweza kukuhudumia, ndio maana unaona nikakutongoza, kukuhudumia naweza kabisa.
Mkeo tu kakushindwa. Mimi utaniweza? Hebu niangalie. Utaniweza?
Hilo ndio zuri. Unajua kila mtu ana thamani yake. Sasa mke wangu ule thamani yake ni 1000, 2000.
Na mimi?
Sasa mimi kama nikiwa na laki ngapi? Mimi naweza kutoa laki kwako wewe, lakini nikawa na laki mfukoni, nikakutana na mtu nikampa 2000. Lakini nikiwa na laki kwako wewe hata 50 natoa 70, 80.
Kwa kazi gani? Kwa kazi gani? Ya kuvua samaki? Uje upate 10,000 unipe mimi. Umejuaje kama mimi nazi 10,000?
Wewe unadharau samaki wewe. Samaki wana hela.
Kwa hela gani? Kwa hela gani? Utaweza kunitunza? Utaweza?
Sasa mke wangu, mimi kesho ndani nikwambie, unajua katika haya maisha iko hivi. Katika maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Yaani kitu kikubwa kwenye ndoa ili muweze kwenda ni uvumilivu. Kwa hiyo kuwa na uvumilivu mke wangu, kwa sababu hata siku tunafunga nani? Tunafunga ndoa. Unaambia bwana mtaishi na mwenzio katika shida na raha.
Sasa mume wangu, hebu kwanza usinichekeshe. Usitaki nikaanza kucheka watu wote wakajua humu ndani leo mimi nacheka. Wewe unaweza kuvumiliaje sehemu ambayo hakuna pesa? Sehemu ambayo hakuna raha, sehemu mwanaume maskini, mwanaume huna pesa, kila kitu sasa hivi mjini hela. Wewe unasema nikuvumilie, nitakuvumilia mpaka lini?
Yaani mke wangu, watu Waswahili wanasema hivi, asiyevumilia kwa kidogo hawezi kuvumilia kwa kikubwa. Eh? Sisi sio kwamba hatuna pesa kabisa, tunacho lakini kidogo kidogo. Sasa vumilia kile kidogo kidogo tunachokipata, kwa sababu wewe unaweza kupata 5 unatamani 6. Ukipata 6 unatamani 7. Ukipata 7 unatamani 8. Eh? Sawa tamani, lakini rizika kwanza na kile kidogo unachokipata mke wangu. Eh? Pesa zipo tu zinatafutwa hizo.
Sasa ndio utafute hizo pesa, kwa sababu bila pesa hatuwezi kuishi. Kulala kwetu pesa, kula kwetu pesa, kuvaa kwetu pesa, kila kitu hapa mjini pesa. Wewe unaniambia eti nivumilie, nivumilie. Pambana, tafuta pesa, nitakuvumilia ukiwa na pesa. Eti pesa huna, unaniambia nivumilie. Hakuna maisha design hiyo.
Hatuwezi kufika. Eh? Kwanza tugeuka niletee kwanza maji ya kunywa. Maana nimeongea mpaka koo imekata.
Lakini mimi siwezi kukusikiliza, siwezi kukaa sehemu ambayo haina pesa, siwezi kukaa maisha ya shida, nimechoka.